Karibu sana kwenye Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe pale tunapozidi pamoja. Chini hapa kuna neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Tuende kwa pamoja, then nipe thumbs up, comment yako, alafu copy the link and share, au sio? Sema nami wakati wa Pitapita za kwangu, tuende live. Naam. Katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nipate kuangazia kwa kifupi tu. Nikafika eneo la kule Nyagesu. Nyagesu iko Konoin, watu wa Konoin mpo? Na kufika Nyagesu kule, kuna jamaa mmoja wa hapa alimzushia mkewe vikali kwa kutowajibika ama kutowajibikia mahitaji ya nyumbani licha ya kutoka nyumbani kila siku. Yaani unajua sijui mara nyingi tunajua kwamba mtu ambaye afaa ajishughulike kichwa cha nyumba huwa ni mzee, lakini hapa basi vindu vichenjanga. Mzee alikuwa anatoka saa zingine anakosa kufaulu. Kwa hivyo wakati mmoja mke wake akamwambia, hapana, nataka wewe ukibaki nyumbani na watoto, mimi natoka naenda kutafuta. Mama akajitahidi akawa anatafuta na kuja na kidogo, lakini akafika mahali akuji na kitu, anaenda anakaa kule anachelewa. Mzee akamwambia, we ulisemaje? Kwa hivyo unakuja hapa tunalala njaa na ulijifanya fanya wewe ndio unaenda kutafuta chakula. Kwa hivyo mzee akazushia mama. Sijui haya reverse roles or what, sijui yanafanyika huko kule Nyagesu kule Konoin. Nikatoka kule nikavuka milima bonde mpaka nikafika eneo la kule Gatunga. Gatunga iko Tharaka Nithi, ambapo inasemekana kwamba kuna demu mmoja wa hapa alishangaza alipoangua kilio akimtaka yule ex wake aweze kumwoa. Na la ajabu ni kwamba walikuwa wanapendana, wanapanga kuoana. Sasa huyu dada akafika mahali ni kama kuna kitu ndugu alitanda, dada akamdharau, akawa anadharau huyu ndugu. Kweli mwanzoni ndugu hakuwa na kazi vizuri, alikuwa na mtu wa kibarua kibarua hivi na kadhalika. Kwa hivyo akatafuta kisingizio akamwacha, wakaachana huyu ndugu. Na baada ya kuachana basi ndugu naye alipofanya hivyo, na yeye akaona umri wake kuwa umefika, akaenda akapata dada mwingine na akaoa. Na kushangaza ni kwamba maisha imeendelea, wako na mtoto na anaendelea. Dada naye kumbe naye aliporinga maringo, maringo. Haya, ringa tu kwa sababu uko kwa 16 year, uko pale kwa sweet 16. Itafika 25, itafika 40, utashangaa. Kwa hivyo ndugu sasa ameendelea. Dada akatokea kule, ndugu amekuja kutembea nyumbani na familia yake, akakuja anampigia magoti anamwambia, please, pole nilikukataa tu wakati ule, please, nimekubali tu nioe mke wa pili. Really? Yaani unakataa mtu akiwa mchumba, alafu sasa hizi ameendelea vizuri, ameoa na familia yake, alafu ndio unakimbilia unasema nataka niwe mke wa pili. Shame on you. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Tharaka Nithi. Niachie kule. Nikasema acha nirejee Nairobi nione kidogo yepi yamezidi kujiri pale. Ambapo basi eneo la Korogocho hapa Nairobi. Korogocho hapa Nairobi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo mzee mmoja alikuwa anaongea vibaya kuhusu mke wake. Kisa na maana anasema huyu naye ajui kutunza familia vizuri, ni kunona tu amenona tu. Yaani mke wako akinona wewe ulikuwa wapi? Mume wako akinona ulikuwa wapi? Kwa hivyo mzee naye anapigia mke wake kelele, anamwambia kula kula tu na kunona. Really? Okay, ni Korogocho. Haya yalifanyika, acha niachane na hayo kwa ajili ya muda. Nimalizie katika eneo la Litein ambapo basi eneo la Litein mjini kuna jamaa kuna mwanadada mmoja wa hapa alizushia mwenzake. Unajua wanafanya kazi ya biashara kuuza mboga, nyanya. Kwa hivyo akakuja pale sokoni akazushia mwenzake. Kisa na maana anamwambia wewe sitaki maneno yako bla bla bla. Akamzushia kabisa kwa kuleta fitina. Na habari zinasema kwamba wawili hao ni majirani wa nyumbani na ni wale watoka nitoke, lakini basi wamekuwa marafiki wachana na pete. Lakini juzi ambapo basi kitumbua kiliingia mchanga, habari zinasema kwamba mmoja wao alishangaa kusikia umbea mtaani wakipiga kuhusiana na yeye. Yaani unajua wale wanadada ambao ni marafiki sana, mnajuana sana, mapendana sana. Kwa hivyo wafika mahali siku moja unapata stori zako zenye huwa unashare na rafiki yako, ameenda amezisema pale pale sokoni. Kwa hivyo ikabidi amzushie, kisa na maana ametoa siri zake za nyumbani. We nao unaambiwa vitu in confidence, alafu neno unatoboa siri za wenyewe. Tabia gani? Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Litein mjini. Hai, semi kitu. Please, unapoambia siri za watu zifiche. Lipi limekubamba zaidi pale? Semezana nami pale, ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Haya ndio mambo yalivyo asubuhi hii. Na make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, click subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Na kwa hakika nijuze hapa chini ya video hii lipi limekubamba zaidi, ni lile la Konoin, lile la Tharaka Nithi, Nairobi hapa Korogocho au Litein.
Semezana nami pale, nipe thumbs up, that is like, vile vile pia subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell. Itakuwa vema zaidi. Ni kwenye Pita Pita za Kwangu, na mimi hapa VMM, kipenda Victor Bado Mandala. Subscribe naye na share ujumbe huu. God bless you.